Kuna wachezaji wakubwa watatu wameondoka Yanga Afrika msimu uliopita. Khalid Aucho ambaye alikuwa ni kama injini na roho ya timu kwenye mpira wa kisasa kwenye midfield, eneo ambalo na wewe kwenye karia yako umecheza sana maeneo yale. Lakini kuna Clatous Chota Chama, hakuwa regular sana kwenye timu, lakini mara kwa mara alipokuwa anaingizwa kwenye timu alikuwa analeta impact. Na kuna Stefano Aziz Ki, pamoja na kuwa ni hapa mwanzoni, unaona Yanga wamefukia hayo mashimo ya kuondoka kwa hawa watu kwa kiasi gani?
Pengo la Aucho mpaka sasa hivi Yanga, kimtazamo wangu mimi, kwa sababu mimi nimecheza, unajua hiyo nafasi naelewa mchezaji gani ambaye labda ukitoka wewe ambaye unatumika kwenye hiyo nafasi vizuri, akija mtu mwingine ambaye anaweza kakava.
Ndio.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba still Yanga walinunua Kante, lakini nafikiri amekuja Kante, lakini bado hakuonyesha kile ambacho wana Yanga walitarajia.
Ndio.
Unajua, kwa hiyo still bado pengo la Aucho linaonekana. Azizi Andambwile msimu umepita hajapata nafasi ya kucheza. Bahati nzuri ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Mwalimu amemwamini, ameweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho kwamba anaweza kufanya kitu, anaweza kuisaidia klabu, na mpaka sasa hivi ndio amekuwa mchezaji muhimili kwenye klabu. Kwa hiyo nafasi kuweza kumuona anatumika na anaisaidia timu. Lakini ukija kwenye swala la kwamba Aucho still kwangu mimi, kwa macho yangu, unajua nahisi bado pengo la Aucho lipo, na naamini hata Yanga wenyewe wakati wanamwacha Aucho wanatarajia kusajili mtu mwingine, waliamini ya kwamba huyo mtu atakuja kufanya vitu ambavyo Aucho alifanya ama zaidi ya pale, kwa sababu ndio lengo. Huwezi kuacha mchezaji mzuri alafu ukaleta mchezaji ambaye labda wastani wake haufikii hata yule uliomwacha, alafu wewe ukawa unaridhika na hilo.
Ndio.
Kwa hiyo still Aucho nafasi yake inaonekana, pengo lake linaonekana, ingawaje Andambwile amefanya vizuri na kama kijana anachikia. Ninachokiamini ni kwamba akiendelea kuaminika, akipewa ushirikiano, support, anaweza akafanya vizuri, lakini still Yanga wanahitaji mtu ambaye ana haiba ile ya Aucho pale. Ukija kwenye swala la Chama, Chama hatuwezi kuzungumzia sana kwa football. Unajua kiukweli kabisa, kiupana wa mpira, Yanga Aucho alitumika zaidi akiwa yuko Chama alitumika zaidi wakati yuko Simba.
Ndio. Chama. Ndio.
Alikuwa huru kwa muda mrefu, aliweza kufanya vitu vikubwa na kuisaidia klabu. Lakini ukweli ni kwamba yeye ni mchezaji bora na mchezaji mzuri, lakini Yanga hakuwa na ile nafasi ambayo Simba alikuwa anapata. Hakuwa huru kama ambavyo Simba alivyokuwa huru.
Jana na leo. Jana na leo.